Sasa ninaposema kwa habari ya kuelewa vizuri kuhusu asili ya mtu wako unayeenda kuoa ama kuolewa naye, na nikakwambia huu ni msingi mojawapo utakaobeba ndoa yenu. Cha kwanza, lazima ushughulike na swala la kufahamu familia anayozaliwa huyu mume unayeenda kuolewa naye au mke unayeenda kuoa ni ya namna gani. Hiki ni kitu kikubwa sana, wala usije ukajaribu kukipuuza. Ndio vitu vinavyoleta migogoro kwenye ndoa za sasa. Zamani ilikuwa mtu anapotaka kuoa, mimi nilisikia hata kule vijijini kwetu kule Ileje Songwe kule zamani, ilikuwa unakuta wanasema familia ya fulani ni watu wagomvi, familia ya fulani ni walevi, usije ukaoa kwenye ile familia, badala yake uoe kwenye familia fulani. Nadhani hiyo wazee wa zamani kwenye mikoa mingi walikuwa wanafanya hivyo. Na hii hata kwenye Biblia ukisoma habari za baba yetu Ibrahim, baba wa imani, wakati anamtuma mtumishi wake Eliezeri kwenda kumtafutia mke Isaka, Biblia inasema akamwelekeza mahali ambako aende akaoe, akasema kwa jamaa yangu. Maana yake kuna namna zamani watu walijali sana swala la kuelewa asili ya mtu unayeenda kuoa, na ndio maana au kuolewa naye. Na ndio maana hata Biblia inasema Sulemani alipooa wanawake wengi, wale wanawake wakamkengeusha mioyo. Shida ni nini? Shida sio tu wanawake, shida ni wale wanawake, kila aliyekuwa anamuoa alikuwa anakuja na miungu yake. Na kila aliyekuwa anakuja anakuja na asili yake. Kwa hivyo hao watu Sulemani aidha kwa kupenda au kwa kutokupenda akajikuta wamemtenganisha na Mungu wake. Mke unayeenda kuoa ana uwezo mkubwa kabisa wa kukukosanisha na Mungu, kukuondoa kwenye imani. Leo tumeona ndoa nyingi zimekuwa sababu ya watu kuto kumwabudu Mungu. Yaani ndoa ikimvuruga mtu inamvuruga mwingine mpaka anakosa hamu ya ibada. Kuna mtu ndoa inamvuruga inamvuruga mpaka hana hamu hata ya kuwasiliana na watu. Yaani kuna mtu ndoa inamchanganya kiasi ambacho hajui, yaani anafika mahali anaona hivi kweli Mungu yupo. Yaani anaona kama hata na Mungu hayupo, kwa namna ndoa imemvuruga vuruga. Kwa nini? Kwa sababu aina ya mtu unayeingia naye kwenye mahusiano ya ndoa ana mchango mkubwa katika kuharibu imani yako au kuijenga pia imani yako. Ukisoma maandiko matakatifu utaona Ibrahimu akamtuma mtumishi wake akasema, na ninakuapisha. Alichukulia kwamba ni issue serious, akasema nakuapisha ukanitwalie mke sio nje ya familia fulani, anatoa maelekezo. Lakini leo ndoa nyingi kwa nini zimejaa matatizo? Ni ndoa tunazokutana WhatsApp, ndoa tumekutana Facebook, zingine tumekutana sijui TikTok, kule kumejaa vituko msijapata kuona, nyingine tumekutana Instagram. Sasa mtu unaolewa na mtu yani hujui chochote kuhusu ukoo wake, hujui chochote kuhusu familia yake, hujui chochote kuhusu huyo mtu. Hapana, kabla hujaingia na mtu kwenye mahusiano ya ndoa, uwe na uhakika kwamba umejiridhisha, umechunguza vizuri familia yake, kabila lake, ukoo wake. Ni vitu vya muhimu sana. Lazima ujue ni watu wa namna gani hawa watu, ujue wana shida gani kwenye ukoo wao, wana shida gani inayosumbuaga familia yao. Sio ujinga kufanya hivyo, ni akili. Kwa sababu hata kama utajilipua, ukigundua na matatizo ukajilipua ukaamua kuolewa naye, maanake utajua namna ya kujipanga tani za maombi ya kutosha ili ushughulikie yale matatizo. Lakini ukiingia na haujui, ndio utajikuta sasa mpo kwenye ndoa vitu haviendi. Na wakati ile misisimko inakuwa imeshaisha. Sasa unakuta vitu haviendi. Kumbe mtu kaja na miungu yake, kumbe mtu ana vinyago vyake vingine usivyovijua. Lakini kanisani mnaenda kama kawaida, na saa nyingine nyinyi viongozi kanisani, lakini kumbe kuna vitu ni spiritual issue ambavyo ulitakiwa ungevijua tangu mwanzo, ungejua namna ya kushughulika navyo. Kwa sababu kwa kawaida kila familia, kwa sababu familia zetu nyingi tunajua zimekuwa ni familia za ibada, za mizimu na vitu kama hivyo, na kila familia huwa ina namna fulani ambayo wamekuwa wakitembea katika huo mtembeo. Sasa hivi vitu usifikiri ni vitu vya juu juu tu kusema njoo kwa Pastor Leah Jumapili nitavunja vunja madhabahu. Madhabahu hazivunjwi kirahisi kama watu wanavyofikiria. Huwezi kuteka mateka ikiwa huna nguvu, badala yake utatekwa wewe. Unapotaka kushughulika na madhabahu itahitajika nguvu, itahitajika kuwa serious, sio vitu tu vya kuamka leo na kusema naenda kuvunja madhabahu. Na huwezi kushughulika na madhabahu usizozielewa wala usizozifahamu. Kwa ili uweze kujua haya mambo, manake lazima kwanza ulipata muda wa kumchunguza mtu wako na uelewe asili yake, ni watu wa namna gani kwao. Kwa sababu asili unajua waga haimwachi mtu kirahisi kama unavyofikiria. Hata awe mchungaji, awe askofu, awe nani, asili kuna namna tu inafuatiliaga maisha ya mtu.
Ukiolewa na Mkuria, hata kama ameokoka na nena kwa lugha, haitakuwa ajabu sana siku moja moja akikupitishia kibao, kwa sababu hiyo ni asili yao. Sasa kama uliyajua hayo tangu mapema, ukachunguza, ukajua Wakuria ni watu wa namna gani, kwa hata kikulamba kibao cha siku moja moja ni rahisi kumsamehe na ni rahisi kumwombea. Lakini kama ulikuwa hujajua kwamba Wakuria ni kawaida kwao, akikulamba kibao kimoja si unaanza kufungasha vilago, na tulishasema ni kifo kifanye nini? Kiwatenganishe. Ukiolewa na Mhaya hali kadhalika wana mambo yao, awe nani awe nani, kuna namna tu ataji. Hey, wako hivyo haya. Hivyo. Yaani hata awe mchungaji awe askofu awe nani, maadamu tu ni Mhaya kuna namna Wahaya.